Wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini pia nilikuwa ni naibu waziri ofisi ya Rais katika serikali ya awamu ya tano. Leo hii tarehe 26 mwezi huu wa pili, kwa kweli tunamshukuru sana Jehova, tunamshukuru sana Mungu kwamba ametupa kibali cha uzima, lakini yote katika yote, kipekee mimi kama Dr. Mary Mwanjelwa nimshukuru sana Mungu kwa kumtumia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kutukumbuka sisi wana Mbeya, lakini sio kutukumbuka tu, kumwamini mbunge wangu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson na kurudisha jina moja tu akiwa kama mgombea pekee wa kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunasema hii ni heshima na ni fahari kubwa sana sisi kama wana Mbeya jiji, kwa sababu yeye ndiyo mbunge wetu wa jimbo. Ina maana sisi pia tulimpigia kura, ndio maana akaweza kuwa mbunge wa jimbo, na hata kamati kuu chini ya Mheshimiwa mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan wakamwamini na kuweza kwamba yeye achukue kiti cha kuongoza mhimili mkuu sana wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini naomba niseme kitu kimoja pia. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kamati kuu, amekuwa akifanya kazi nzuri sana chini ya serikali yake ya awamu ya sita. Ana mwaka mmoja tu madarakani, lakini wote tunaelewa ameupiga mwingi sana katika kuijenga nchi yake ya Tanzania, akitutumikia sisi wa Tanzania, akitutumikia sisi wana Mbeya. Lakini zaidi ya yote mimi niombe sana, Mbeya jiji tumepata heshima na fahari sana kupewa spika. Haijapata kutokea tangu kuundwa kwa ulimwengu huu kwamba tumekuwa na kiongozi mkuu wa mhimili mkuu sana wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Sio nyanda za juu kusini peke yake, sio mkoa wa Mbeya peke yake, sio Tanzania peke yake, lakini sisi kama wana Mbeya jiji kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunasema hii ni zawadi ya pekee kabisa ambayo Mungu ametupa, na Dr. Tulia ametuheshimisha, ametupa fahari sisi wapiga kura wake. Ninaamini kabisa atakakokwenda kutumikia Watanzania wote, basi kazi yetu sisi na mimi kama Daktari Mary Mwanjelwa ni kumwambia Dr. Tulia Ackson Mwansasu atembee kifua mbele, ni kumwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atembee kifua mbele. Sisi kama wanawake na mimi nikiwa kama mwanamke, watembee kifua mbele. Wanawake tuna ajenda yetu, mahali popote ambako mwanamke yupo kuna mabadiliko na mambo yanakwenda. Kwa hiyo mimi kama Daktari Mary Mwanjelwa nitachukua hatua ya ziada kuwaombea mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile mbunge wangu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, watembee kifua mbele kwamba kazi yetu sisi ni kuwainua mbele za Jehova. Mungu awape uzima tele na afya njema, lakini kikubwa zaidi kazi alionayo Mheshimiwa Rais ni kubwa sana katika kuwatumikia na kuwaongoza hawa Watanzania. Kwa hiyo Mungu azidi kumwekemisha, ampe hekima, ampe uvumilivu zaidi. Tunamwombea afya, afya njema, maana afya ni uhai. Lakini na mbunge wangu wa jimbo ambaye ndiyo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuko hapa tunasema hii ni fursa kwa yeye kuwa spika. Sisi kama wana Mbeya mjini lazima hii fursa tuitumie, kwa sababu kama unavyoelewa Mbeya mjini, Mbeya jiji ni jiji, lakini halina hadhi kama majiji mengine. Kwa hiyo yeye kama mbunge wetu wa jimbo, lakini ndiye spika, basi hii fursa sisi kama wana Mbeya mjini tutaitumia ipasavyo kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa haraka, na tutampa ushirikiano wote unaotakiwa, kwanza kwa kumwombea, lakini kuhakikisha kwamba shughuli zote za maendeleo zinafanyika kwa amani, kwa utulivu, kwa usalama, kwa maendeleo na afya ya jiji letu la Mbeya.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.